Pale ambapo unaona unaletewa maono au unaletewa ndoto, unaona ndani ya nyumba yako au kwenye mipaka ya nyumba yako ukamuona ndege aina ya tausi, ndege aina ya tausi, pengine ukaona katika hali ya kumfuga huyo ndege aina ya tausi, au ukamuona katika hali ya kuwa katika banda, kwa namna yoyote ile, ila ni kwenye ndoto unaona ndege aina ya tausi, pengine yuko juu ya mti ametulia pale, ametulia katika mfumo huo, na unajiuliza kwamba kwa nini nimuote ndege aina ya tausi? Sasa Mungu anatumia viumbe mbalimbali kukufikishia ujumbe au mafumbo mbalimbali kukufikishia ujumbe. Sasa kinabii, ukiona ndege aina ya tausi, unaona ndege aina ya tausi pengine yuko juu ya mti au yuko nyumbani mwako au yuko katika mazingira yoyote yale, lakini unaona kabisa kwamba huyu ni ndege aina ya tausi. Sasa ukiota ndoto ukimuona ndege aina ya tausi kinabii, kwa lugha ya kinabii, manake ni kuna ujumbe Mungu anakufikishia, na huo ujumbe Mungu anakufikishia ni ujumbe wa kukuonya au ni ujumbe wa kukukaripia au ni ujumbe wa kukutahadharisha. Kwa sababu ukiota ndoto ukiona umemuona tausi, tunasema ni ishara ya kwamba Mungu anakuonyesha ndani yako kuna roho ya kiburi, au ndani yako kuna roho ya majivuno, kuna roho ya kujiinua, ya kujiona mimi ndiye, hakuna mtu mwingine anayeweza kunishusha, ya kujiona mimi ndiye, hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kuwa juu yangu. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, ukimuona ndege kiumbe aina ya tausi, maanake Mungu anakufikisha ujumbe kwamba hicho kiburi ulicho nacho kitakupelekea anguko baya sana. Roho ya kujiinua ulionayo itapelekea anguko baya sana katika maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona kiumbe aina ya ndege ya tausi, Mungu anakutahadharisha. Pengine anakutahadharisha kama ni mchungaji, anakuonyesha kwamba tangu Mungu ameanza kukutumia umeanza kuinua mabawa, umeanza kuinua mabawa, mabega, hutaki kushuka. Maanake Mungu anakuonyesha kuna roho ya kiburi. Ukisoma ile Obadia anasema ujapopanda juu, ukisoma ile Obadia 1 mstari wa 3 anasema ujapopanda juu kama tai, kiota chako kijapokuwa juu sana, anasema utashushwa kutoka huko. Kwa hiyo kinabii Mungu anaweza akakupitishia ndoto ya namna hiyo, lakini ni ndoto ya kukuonyesha kwamba ndani yako kuna namna, kuna vitu vibaya vimeanza kuingia, roho ya kiburi, roho ya majivuno, roho ya kujikweza. Maandiko anasema Mungu anawapinga wenye kiburi, anawapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo automatic moja kwa moja ukisha kuwa na roho ya kiburi, roho ya kujiinua, maana yake moja kwa moja Mungu anakupinga, anakukataa. Hata kama kuna level alitaka kufikishe au kuna hatua alitaka kufikishe, maana yake unapoteza ile neema ya Bwana. Kwa hiyo ukiona kiumbe wa namna hiyo au ukimuona ndege wa namna hiyo katika ndoto yako, Mungu anakuonyesha shughulikia roho ya kiburi. Anakuonyesha kwamba ujitengeneze, ukae sawa. Ile roho ya kiburi iliyomea na kuota ndani yako uikatae, uingie kwenye maombi ya matengenezo haraka sana. Kwa hiyo kinabii, ukiota ndoto ya namna hiyo, ukimuona tausi, jua kabisa kuna roho ya kujiinua, roho ya kujiona mimi ndiye, wala hakuna badala yangu. Hasa roho za kujiinua hizi zinaweza zikawa, unakuta mtu anajiinua pale anapopata mafanikio ya kifedha, anapata mafanikio ya kiroho, ya kihuduma, ya kiuchumi, ya kibiashara, mafanikio aina yote, lakini anaona amefanikiwa. Kuna watu pengine wanaweza akawa wanamtegemea chini yake, akaanza kuwakanyaga, kuwadharau. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo, maanake Mungu anakuonyesha kwamba kuna kiburi kimeota ndani yako, kuna kiburi kimeingia ndani yako, na haraka sana unahitaji urudi kwenye mstari. Maandiko yanasema kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kwa hiyo maanake hapo urudi ujitengeneze na Bwana ili ukae sawa na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.